Hapa ni makutano ya barabara kuu mbili maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Barabara ya Bibi Titi Mohamed ambayo inaelekea Posta na barabara ya Morogoro Road ambayo inaelekea baharini. Hii ni sehemu maarufu sana inayokupa view ya jiji la Dar es Salaam unavyoingia Posta. Kama unavyoona ghorofa hili moja maarufu sana la shule, ilikuwa la serikali of course, na hili jingine jipya jipya. So sisi tuelekee baharini na hii Morogoro Road. Kuanzia hapa Bibi Titi kwenda baharini, hii kipande, hii barabara ni particular for mwendo kasi. Kama unavyoiona hii barabara, zaidi zaidi yanapita magari ya mwendo kasi. Kwa hiyo kipande hichi public, magari ya binafsi hayaruhusiwi sana kama magari ya mwendo kasi tu. Kwa hiyo utaona magari ya mwendo kasi zaidi kipande hichi. Kwa hiyo let's go to baharini. Na kingine kinachopatikana katika makutano haya ya barabara hii ya Morogoro Road na Bibi Titi Mohamed ni shopping mall maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, inaitwa City Mall. Yani City Mall ni kama Mlimani City fulani hivi. Kwa hiyo hii shopping mall inamilikiwa, ni mali ya Wasomali, wameinvest hapa. Kwa hiyo ni maarufu sana. Na kingine ni chuo cha Dar es Salaam Technical College au DIT. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ni very popular vinavyopatikana katika hii junction ya Bibi Titi na Morogoro Road. Shopping mall hii ambayo ni investment, Somali Investment, ambayo ni ndani huko kuna business, kuna maduka mbalimbali ya simu, kuna supermarket, kuna different business ndani ya hiyo shopping mall ya City Mall. Na pembeni ndio chuo cha Dar es Salaam Technical College au DIT. Ndio vitu vinapatikana hapa katika hii junction, ni vitu ambavyo ni maarufu sana kama unavyoviona. Hii ndio Morogoro Road ambayo tunaelekea nayo baharini. Na hii barabara ya mwendokasi tofauti na barabara nyingine kwamba hii ni barabara ya concrete zege, sio barabara ya wameweka lami kama hizi nyingine. Kwa hiyo barabara kipande kama unavyoiona hii barabara hii ni zege ilimwagwa, ni concrete road na sio tarmac road hizi za lami tunazozoea. Na hayo ndio magari ya mwendokasi kama unavyoyaona, hayo mabasi marefu ya blue, na hiyo ndio stand yake hapo yaliposimama. Na stand yake iko katikati ya barabara, sio nje ya barabara. Kwa hiyo mtu unashuka unaingia ndani ya hicho chumba ndio unatoka kwa nje. Kama unavyoona hapo, hivyo ndivyo watu wanavyotoka kwenye stendi ya mwendo, ndani ya moja ya stendi za mwendokasi zilizo barabarani. Hapo ndo watu wanashuka ndani kuelekea kwenye sehemu zao mbalimbali za kazi. Na huu ndo muonekano wa Posta unapoanzia. Yeah. Na hii ndio mida ya asubuhi asubuhi, kila mmoja anawahi sehemu yake ya kazi.
Hii yote hii ni barabara ya mwendokasi kama unavyoiona. Magari ya binafsi kupita huku ni nadra sana. Magari mengi utakayoyaona huku ni mwendokasi tu na pikipiki ambazo zinafanya kama kuforce. Huu ndo muonekano wa posta. Magari moja moja tu utayaona. Na huku bana, biashara nyingi zinamilikiwa na kuendeshwa na Wahindi, ambazo biashara nyingi nyingi za posta ni wanamiliki Wahindi. Waswahili ni mara viduka vya Waswahili ni vidogo vidogo tu, lakini big business kama hardware tools, pharmacy kwa mfano, nyingi zinamilikiwa na Wahindi. Kwa Waswahili it's very hard to find them na biashara kubwa. Kwa Wahindi they have monopolized this area, yani iko be monopolized na Wahindi zaidi ile eneo. Wanaona barabarani hao wamekaa ni ombaomba. Napenda sana kipande hicho ombaomba, maana Wahindi wanatoatoa hela kiaina. Kwa hiyo yote ni Morogoro Road. Biashara nyingi nyingi huku ni za Wahindi tu, hata virestaurant vyao, kwa sababu mostly ni wao ndo wanakunywa chai humo. Hayo ndo mabasi ya mwendokasi. Haya mabasi yanaitwaga mwendokasi, lakini haimaanishi yanakimbia sana, no, ila ni kwamba hayana foleni kwa sababu barabara yake ni basi hizo tu zinatumia, gari nyingine haziruhusiwi kuinterfere, so that's why wakaita mwendokasi, lakini it doesn't matter kwamba, it doesn't mean kwamba yanakimbia sana, no. Saa yako on time kwa sababu hayako kwenye jam sana muda mwingi, ndio maana watu wakaita mwendokasi. Ni terminology ambayo ililetwa before kwa mabasi ya mwendokasi yanakuja yatakuwa yanakimbia sana, lakini that doesn't mean kwamba yanakimbia sana, no. Yanakimbia kawaida, lakini hayana foleni kwa sababu yana barabara yake special. Mwendokasi buses hizo.
Hii ni asubuhi na maduka bado hayajafunguliwa saa mengi sana. Kama unaona bado maduka yamefungwa fungwa. Hii ni bado asubuhi asubuhi.